Yaani sio visa yako tena hiyo valid wiki ijayo ina expire. At least wiki 3 au mwezi, miezi 2. Unabidi ukasomee sira, upate cheti cha sira ambacho kina kosti kama 1,700 dirham za hapa, ambao ni almost kama 1,200,000 na pointi 1,700 ni kama 1,249,500.
Mm.
Ukiwa na hicho cheti ndo makampuni yanaweza kufanyaje kukuajiri. Lakini kuna mtu hapa anafanya hiyo kazi na anakwepogi hapa live, naona saizi kama hayupo. Kwa hiyo ndo unaweza ukaajiriwa.
Maana mimi
Ukiwa una hicho cheti nacho inakuwa changamoto, utaajiriwa tena hizi za uchochoroni, labda sijui wanajua wenyewe waliofanya hizo kazi, mi sizijui sana, lakini na uelewa wangu ndo huo.
maana mimi kwa bongo kwa bongo kwa bongo
Cheti ni muhimu, cheti cha sira ni muhimu kwa hapa ili uajiriwe.
Ah, hawahitaji labda kwa mfano kama mimi huku nimepitia JKT na nina cheti kabisa. Kwa maana yake sio sababu pia.
Sio sababu hiyo ni nchini kwenu, sio hapa.
Ai.
Hapa lazima uende, mfano kama kuna kituo cha polisi sijui kuna sehemu zao wanaenda kusomea, na hiyo kozi ni ya one week tu, sio kozi ya mwaka miezi aka one week. Umepata cheti chako baba, na umekuja season ya kazi, unapeleka kwenye makampuni, unapata kazi, maisha yanaendelea. Sijui kwa ambao wamesoma hizo online kozi, lakini hicho cheti cha sira lazima uende sehemu husika ukasomee, sio mambo na online. Hakuna online hiyo, na ni lazima uwepo hapa. Huwezi kwa Tanzania eti usomee sira, sijai kuona, labda mimi sijai kusikia. Lazima utaisomea hapa, na wengi wanaenda kituo cha polisi, vituo vya polisi ama sijui sehemu gani, sijui nilisikia huko.
Anyway, jana jana
Guys, muwe mna gift. Wenye uwezo wa kugift muwe mna gift jamani, tunaongea mpaka tunaumwa mafua, vikoo vinataka kukauka. Ka.
Jana mwanangu tumeongea namna ya kwenda nchi za mbali huko Marekani wapi. Hebu nipe info kidogo kuhusiana na nikitaka kuja UAE.
Ah, sasa UAE unataka kuja, ukija kuwaso mwenyewe pagumu.
Ah,
Ukija kuwaso mwenyewe, mfano ndo umekuja hujaletwa na kampuni, of course ni pagumu.
ah.
Na ukija lazima uangalie umekuja season gani. Uko umekuja season ambazo kazi ndo zinaanza, makampuni yanaanza kuajiri watu. Sasa mimi mwenyewe nahitaji hiyo milioni kwa kazi. Eh, tafuta, hakuna kazi ya bure, hakuna inachokuja kiurahisi. Hebu nipandishe please.
Naona kuna mtu ya, kuna mtu anaomba kupandishwa hapa.
Ukija season ya kazi kunakuwa kuna urahisi wa kupata kazi, tofauti na uje season ambao watu washaajiriwa, au makampuni yashafunga muda wa kuchukua watu, wewe ndio unakuja. Habari Leila Hamisi, poa vipi?
Waswahili.
Nimekuinvite, ongea my dear, naona umejimute huko.
Lazima niangalie through ya watu wanavyokwenda alafu ninaanze kuongea. Sasa mwaniambia niongee ndo nitaanza kuongea. Habari ya sasa hizi, pole pole sana kwa kukohoa dada.
Kawaida, asante. Mimi nimeitwa sana kazi za hotelia nimeza.
Okay, naambia Frank, ulikuwa unasemaje?
Ah, bro, mambo vipi?
Umeniita? Safi tu, mambo za huko.
Safi kabisa. Unaonekana kama Mkenya vile.
Na mi niko Marekani, Mswahili yani wa Kariakoo kabisa yani natokea Kariakoo, born and raised pale pale Kariakoo kabisa yani. Nilikuwa nataka nikwambie mi niko Marekani karibia miaka ishirini na tatu
Sasa wewe ndio wape madini ya Ulaya huko.
Oi, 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 safi sana mwanangu.
Ya, niko karibia miaka 23. Sasa ulikuwa unazungumza kuhusu habari ya mambo ya nini. Nilikuwa nataka niseme tu kwamba dada alivyoongea ni sawa, kwa sababu elimu yoyote unayopata ni kwenu tu. Ukija ukisafiri nchi za nje kufanya kazi katika nchi za watu, unaanza kusoma mwanzo, yani kama vile mwanzo kabisa, yani hawatambui ile certificate ambayo umepata shule ya kwenu.
Mm. Eh,
Nilikuwa nataka kuweka sawa hicho tu.
sawa.
Sawa.
Sasa tunaomba msaada kidogo kwa sababu oh, amesepa tena.
Sepa, hii ni kawaida kusikiliza, kuwasikiliza, alafu nitawasha mic.
Ah, sawa sawa. Sasa nilikuwa naomba msaada kidogo, kwa sababu sisi bwana Watanzania wenzio tunatamani sana kutoka Tanzania kuja nchi za watu kama huko kuja kufanya kazi ili kidogo familia zipate chochote. Kwa upande wangu mimi napenda sana ni kuja sana nchi yangu ya kwanza ambayo naipenda ni Marekani. Sasa unaweza kidogo ukatupa namna yoyote, yaani tufanyeje ili tuje na sisi tufike kwenye nchi kama hizo kidogo tufanye chochote kile.
Ya mi nisaidie kwa hapa tu hapa, nitazungumza vile ambavyo mi najua ni kiurahisi yani.
Naam, naam.
Kuna lotto inachezwa sasa hivi, loto ile bahati nasibu ya Disemba ile nzuri kuicheza kwanza kwa watu ambao walikuwa bwana hawana ile watu ama support ama nini, ushafahamu eh? Kuna hiyo loto hiyo unakuwa unacheza wewe mwenyewe tu online, unafuata vigezo, inakuwa inachezwa mwisho wa mwaka nafikiri kuanzia Disemba,
Kwa 10.
mwezi wa 10 ya hiyo hiyo ulipi chochote zaidi ya kulipa wewe zile product zako ambazo labda picha na sehemu ambayo unaenda kujaza, lakini kwa wao ulipi chochote, ni kuposti basi na kufata vile vigezo. Lakini chengine watu wengi utasikia bwana, nitafute mchongo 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 sijui nini, unaona hiyo mambo ya mchongo na nini. Kupata mwaliko lazima uwe na familia, unaona uwe na labda ndugu zako, jamaa, marafiki ambao wamekukinai wanakuletea mwaliko, na hata akikuletea mwaliko, wakikuletea mwaliko wakisema haya, wamekuletea mwaliko, umekubalika, huu hapa, si inabidi uende zako ubalozini au vipi bwana? Sasa ubalozini wanachotaka wewe ni mafao, wanataka pesa. At least wewe unakuja huku una kigezo cha benki account kiasi gani, kama utakuja yani vile wanakuangalia situation zako. Kwa hiyo muhimu sana yani kuwa na benki account, pesa kwenye benki account yako yani ushafahamu, hela ya kutosha, manake umeiweka pale. Hata ukaambiwa maana wewe ukaenda ubalozi kwanza, ubalozi unaenda kuuliza tu kwanza, wewe unaenda kusoma wapi, sawa, lakini una kiwango cha hela kiasi gani ambacho kitakutosheleza, yani unaenda kukaa huko nchi za watu, vitu kama hivyo manake, unaelewa eh?
Yeah,
Ya, na hivyo ndivyo ni vitu ambavyo wewe mwenyewe tu mtu anaweza, mimi mfano naweza nikakuletea mwaliko, umeshakubalika sawa. Je, unacho kiwango cha hela ambacho utaweza kusafiria kuja huku? Ushafahamu eh?
yeah,
Kwa hiyo make sure manake unajipanga sana katika mambo ya financial, yani hela, yani uwe na hela manake ndio uje huku yani. Ushafahamu eh? Na wengine wanakuwa na bahati, wazee wako wanawalipia kila kitu huku, unajua michongo wanapewa, alafu nauli kila kitu, shule wanalipua huku, ushaona, kwa sababu hata huku ukija lazima ulipe shule bei mbaya, manake mpaka dala 12,000, ushafahamu eh?
yeah.
Kwenda klasi naona utakuta kozi yote na kwenda tuseme kozi moja dala 6,000, ushafahamu. Kwa hiyo hiyo ni kitu ambacho ni hivyo unavyotakiwa fanya. Wengine watu wa michongo, mikutano, mtu anakwambia tu bwana, naenda mkutano, sijui mambo ya mikutano ya dini kanisani. Unajua Wamarekani hiyo wanaikubali sana hiyo mambo kwenda kufanya peace ile au bwana kuweka amani, sijui unatoka watu wa kanisa wanakuja wingi sana huku kwetu yani, na wana special wanakuja wazee wazee yani, unaona eh? Alafu akija huku tu wanaganda watoki. Sasa ile kupata makaratasi ya kuweza kupata uraia ama ukaazi vile vile inakuwa inawasumbua, kwa sababu kuja huku sio solution. Unaweza ukaja huku mzee ukautafuta ukaazi ama ukuwa raia mzee ukatoka, unaweza ukata miaka 10. Kama mimi nimekaa miaka 16 ndo nimeiona Bongo kwa mara ya kwanza. Kwa hiyo kuna changamoto nyingi sana za maisha ambazo sio kwamba ukija huku tu tukaona ume succeed life, ume succeed life. Kuna mambo mengi sana ya kujitoa manake, na huku hamna ile kuruka ngazi. Muulize dadangu anakaa hapo, huku hamna hongo, huku unafuata step by step, utajiona tu umeshakaa miaka 16 10 na katika kama umevaa umekaa wiki 2 tu. Haya, lazima might labda nataka kuchangia tena.
Sawa.
Nadhani nadhani atakuwa amekuelewa kwa ulichoongea.
Kwa mfano
Kuingia Marekani sio solution ya kuwa na maisha mazuri, bado tena kuna process nyingine za kupata hayo maisha.
ah, sawa, yani hapo mimi nimeelewa, lakini kwanza nianze na swala la kucheza green card lottery. Green card lottery mimi nimeshacheza misimu miwili, miaka 2.
Nimeshacheza lakini nimefeli, ila bado sijakata tamaa. Sasa hivi nataka nicheze mimi pamoja na mke wangu wote wawili, maanake tujaribu bahati zetu. Alafu kitu kingine ni kwamba kuhusiana na financially, labda nandi kiasi cha pesa ambacho naweza kuwa nacho kwenye account kwa ajili ya kusurvive nikifika huko. Wengi wetu ambao tuko serious tunataka kuja, huwa unakuta hilo swali tunalijua na tunajipanga vizuri. Sasa shida inakuja ni ile kupata mchongo wa mtu kukupa mwaliko, sawa eh? Wa aina yoyote, huo ni wa kanisani, huo labda kuja kwenye birthday au mwaliko wowote kuja kumtembelea mtu. Shida inakuja hapo, huo mwaliko tunaupata vipi? Kwa sababu wengi unakuta hatuna jamaa au ndugu walioko huko, changamoto ndo inakuja hapo. Nimemaliza.
Labda niseme kwamba mwaliko mtu anatoa yule ambaye ni yuko citizen kabisa, ushaona, ameshakuwa raia, kitu cha kwanza. Alafu unajua tena mtu akishakuwa raia au bwana eh? Mtu wa kwanza anatizama familia yake, kaka zake, wale wa karibu karibu wale, si unajua yani sana kwa karibu karibu kwake ndo anapata mwaliko tu kama wale, lakini sidhani ni wachache sana mpaka kwa akutunuku mtu. Unajua mimi kama mimi nilishaambiwa sana kwamba bwana yeye nifanyie mpango. Unajua mimi na marafiki wengi, alafu familia yetu ni ndefu kichizi yani. Sisi wenyewe tuko tisa tu, tuko kama timu yani. Naona kila mmoja kwamba bwana nifanyie mpango huyu, nifanyie huyu. Lakini mimi katika goli langu natazama mtu ambaye yule manake anaweza kama vile anaweza kufanya biashara akarudi, ushafahamu eh? Sio yule mtu ambaye anaweza kuja kutafuta maisha ni zaidi, kwa sababu huku maisha sisemi magumu na sisemi mepesi, kwa sababu maisha yanategemea na kila mtu Mungu mwenyewe atavyomjalia kumrahisishia jinsi ambavyo mwenyewe atahangaika na maisha yake, unafahamu. Lakini kuhusu habari ya kusema ukija huku lazima uwe na hela ndefu, no. Unaweza ukaja huku ukawa na dola 100 tu na ukasurvive. Unaona eh? Unaweza ukawa na dola 50 tu ukasurvive, kwa sababu kuna watu huku, kuna watu wengi na watu kufa huku, hauwezi kufa kwa kula ama kwa kulala. Unaona, utapata tu, kwa sababu Watanzania tuko wingi na tunashukuru Mungu kwamba sisi huku tukiwa Mtanzania kwa nje ya nchi au bwana, akimwona Mtanzania mwenzake anakuwa kama ndugu yake. Wako wengi sana ambao wanaishi na watu wanawapatia vyumba, wakisha baadaye siku 2 wanachomoka, wanapata nyumba, kwa sababu huku ukisha kupata mchongo wa kazi tu, yani kazi tu, yani upata ile ding, imeingia kazi, basi una uwezo wa kuchukua your own apartment manake, ushafahamu eh? Ukaishi na maisha yako mwenyewe, unaona eh? Kuchukua na ile mchango ambao, lakini ndio ile kwamba umpate mtu sahihi ambao labda mshikaji wako nini aanze kukuweka pale kukaa, kwa sababu na inakuwa ngumu kweli mtu kwenye familia kumleta mtu ambaye mtu mgeni eh? Hata kibongobongo leo ukimwona mtu tu yani kumleta katika nyumba yako, katika familia yako, mjue ukimweka tu katika nyumba yako lazima utakuwa na wasiwasi, si unajua tena na hivi na hivi. Kwa hiyo ni vitu ambavyo niseme kwamba labda una muhimu kwamba wewe ni kusurvive huko kupata ile visa yani kupata ile visa, kwa sio kupata visa tu hapo basi kuja huku maswali ya kuwa na hela nyingi wala usijali, muhimu kupata ile visa pale hapo nyumbani. Ukisha kuipata visa tu hapo nyumbani kuja huku yani utapata tu watu wa kuishi nao yani, kwa sababu kuna wabongo wengi kama Wachina huko wengi sana tupo, unaona ya labda niseme kitu hicho, lakini kwa kupata visa ni wewe mwenyewe yani, uko usmati wako tu vile vile, ushafahamu eh? Unaweza ukapewa mchongo huko ukaandikiwa kila kitu au vipi bwana eh? Ukapewa lakini ukaenda ubalozini ukajikanyaga au bwana, ukaanza kuminyaminya maneno nini, vipi michongo yako iko freshi, balozi kila kuuliza maswali mzee, wewe unapindisha, atakuwa na wewe ni mtu aina gani bana, ushafahamu eh? Kwa hiyo na wewe na huku vile vile unataka jitihada wewe mwenyewe ufanye ili upate kuchomoka kupata ile visa bana, kitu kama hicho yani. Sijui yupo ameshatoka.
Nipo, nipo, nipo.
Yupo.
Kwa hiyo kuna changamoto pande zote mbili, yani huku kuna changamoto na huku kuna changamoto, lakini ukisha kuipata ile visa tu, yani wewe upige huo matangazo, ukisha kuipata visa tu, kama unasema umepata michongo, umefanya hivi, umepata visa, kwa sababu kuna watu huko wanatoa michongo ya visa, yani wanakufikisha mpaka ile ubalozini, wanakupeleka mpaka ule ubalozini. Unaona ile kuwa na starter tu, kuwa na ile kwamba bwana upate ile kiki ya kuingia ubalozini tu. Bongo zipo, sio lazima upate mwaliko huku. Kuna ile mialiko ya nini, watu wana michongo bongo bwana. Sisi wenyewe tumekuja kwa hiyo hiyo michongo tu, utafahamu.
Yeah, nimekufahamu lakini sasa anyway, ngoja tuendelee kupambana, lakini ndani ya kupambana hiyo mimi kwangu Green Lottery hiyo na ndi lottery nitaendelea kuicheza, ila kwa upande wangu mimi ningepata mtu wa kunipa sasa huo mchongo, kwangu kidogo ingekuwa rahisi sana, lakini ngoja tuendelee kupambana. Nashukuru kwa maelezo.
Ukiangalia nani, ukiangalia michongo yote iko bongo, huwezi kupata michongo huku, mtu hawezi kukupa michongo huku. Yaani kuna watu huku nasikia wanasafirisha kichizi. Mimi nimesikia bwana, kuna watu huku wana michongo. Unajua nyumbani ndio watu ndio wenye michongo eh. Kama nilivyoweza kukwambia kwamba bwana, nyumbani huwezi, ugenini huwezi kutajirika hata siku moja. Unaweza ukapigana huku ukapambana huku ukaja ukapata huku ukatajirika nyumbani, si umenielewa? Huku ni sehemu ambayo wanakuja kupambana mimi michongo yote, kwa sababu sisi sote wengine baadhi ya tunavyosema 70% michongo imetokea Bongo kwa kusafiri, sijui umenielewa? Kwa hiyo wewe kama unatafuta michongo, yani kuwa na watu wa karibu sana huko downtown, iko wapi huko, watu wakupeleke ubalozini, wakisha kukupeleka wako ubalozini tu yani, naona nafikiri sisi tuko kwa mzee karibu sana, tunahitaji tuwe wingi sana.
Yeah,
Ukija mimi kwangu mimi nitakupokea hata siku 3 na kazi nitakupa, manake nitakwambia twende tukapige kibarua hichi hapo mwanangu, sababu kuna kazi huku, kuna kazi mpaka utakufa, maanake huku kazi ni ibada. Yaani ukiwa na kazi huku unapindwa tena kisawasawa. Wale watu wa Umangani wale kidada zetu huko wanasema sijui wanapindwa sana huku nini sijui, sisi huku hamna kipindo, huku kuna kipindo mzee, unatoka na still wa bongo wanatoka, tunafanya kazi mbili manake, kwa sababu unajua pesa ukiipata cheki ni tamu sana. Siku ya kwanza unapindwa mpaka kiuno hakiwezi kunyanyuka, lakini mwisho wa siku ukipata ile cheki yako tu mzee, umepata dala 2,200 labda 2,000 kwa wiki 2 nzima, utonyanyuka, tutaona kiuno kimepona.
kweli kweli.
Ya, kwa hiyo huku kazi ni ibada yani, huku una kazi mpaka wewe mwenyewe utakimbia yani. Huku kazi ni ibada yani kabisa, na utakuta mtu ana jumba lake zuri, ana jumba almost like a 2B akae, yani kazi yake kuja kulala tu basi, anafanya kazi.
Sasa aisee, ngoja tufanye michongo. Na imani Mungu atasaidia, tutafanikiwa. Kwa mfano mimi na imani Mungu atasaidia tu, nitafanikiwa kufika huko. Alafu ngoja nikimaliza hapa nitakufollow hata in case inatokea na nafanikiwa, aisee, naomba uwe mwenyeji wangu.
Yani we karibu, tuko wengi sana Bongo, tuna mpaka timu huku yani, wewe ukosi yani, tuna huku yani tuko wengi sana, tuna majumuiya, tuna jumuiya ya Kiislamu, kuna Wakristo wana maholi yao, wanafanya makanisa. Kwa hiyo nategemea tuwe sehemu gani upo. Ukiwa Mkristo karibu sana, kuna kaka zako watakusaidia. Ukiwa Mwislamu kuna kaka zako huku vile vile wapo. Yaani sehemu ambayo tunahitaji watu tuwe wingi sana, kama wa Spanish, kama wa Kenya, kama wa nani, ili tukiwa wingi tunapata kurahisisha na sisi kuleta ndugu na jamaa huku, unaona. Yep, ndio hivyo.
Asante sana kaka, na umetupa maelezo ambayo kidogo yamenyooka kiasi kwamba maswali sio mengi. Maana mimi nilichokinoti kwako ni kwamba issue ni kupata tu visa, nikifanikiwa kupata visa tu basi.
Yeah. Yep.
Yeah, mi nalifanyia kazi hilo.
Na sio mwaliko, ya sio mwaliko, yani kama ulivyosema hapo sentence ya mwisho umesema ni kumwomba Mungu. Kwa huku sio mbali sana, we piga goti, omba Mungu, alafu kila ukiomba omba Mungu kwamba akupe safari yenye kheri na wewe yenye ile mafanikio, asikupe safari ambayo uta struggle yani. Hiyo kataa kabisa, unaona.
Lakini omba Mungu mwana bwana, Mungu akupe safari ambayo utakuwa na heri na wewe, yani utafanikiwa na nini. Kwa hiyo kupiga goti so we nenda tulipitie tu lile jumba la balozi lile la Marekani, lipitie pitie, pengine utaondosha utapata zari pale. Wale wewe unajua kuna mtoto mmoja wale, unajua wale watoto wa nani, wale watoto wa waliocheza ile nini ile Ramadhani Brothers,
Ya, nawafahamu.
American Got Talent, wakaja wakashinda.
Ya, nafahamu, nimeipata hiyo.
Sasa kuna mtoto anaitwa Rama mule tulimfanyia sisi interview. Yule mtoto alikuwa anafanya mazoezi acrobatic pale pale ubalozini pale, wakaa sijui wakaja kaona na balozi, wakawa wanafanya mazoezi, wakafanya mazoezi, wakaja wale, balozi tu akaja yule balozi katika nje pale sijui kwao, wakaja kama hivi, akaja akamuona wale, akaambia nyinyi watu kuja, akaambia ah, basi sisi tunataka kuja Marekani.
Mm.
Akaambia njooni balozini, na walikwenda balozini mara mbili, walitolewa wale, lakini walimuona balozi wa Marekani wakapiga na story yani, akaambia bwana, nyinyi mnaweza, akaambia mnaweza kufanya vizuri sana kama mnataka kupiga talent nini. Akaambia ah, wakazungumza naye akaona, wakamuona na sound ya Marekani, yule mzee ni mweusi anatokeaga huku, lakini kumwona akaambia ah, sasa tunataka kuja Marekani, akaambia njooni ofisini. Naona kuja ofisini wale jamaa moja ya msukumo mkubwa ambao wamewapa ile jamaa balozi tu kukutana naye kule. Kwa hiyo wewe ukifanya hivyo, ukitaka marafiki, yani jichanganye sana katika hao marafiki ambao hauko nini michongo nini, ni kitu ambacho unaweza ukapata bahati yani.
Ah, shukran sana kaka, maelezo yako yamenyooka sana. Mi nimefurahi kwa sababu nimepata kitu kipya ambacho ni
20 yako asubuhi umeenda sokoni, umetumia muda wako saa 2 ushakuwa sokoni, umenunua kisadolini nyanya pale, ukenda ukarudi huku kama mule mfanyabiashara wa chips, ukarudi nyumbani ukapika pika pale chai kila kitu.
Imenimanya onyesha nyanya.